Hapa tunamngoja bwana ya Angela Chibalonza ambaye atakuwa kwa mkutano mkubwa wa GCDH Church, na kama vile unavyoona anaingia sasa.
Yeah.
Kwamba wale wako na pressure wakuje kesha, kwa sababu Kasolo atawachezesha pale kwa kesha, wataruka juu wa sweat. Unajua pressure zingine ni za, kwa hivyo Kasolo atakuwepo. Kasolo atakuwa around. Na tena ataimba wimbo moja inaitwa Success ambayo niko ndani. Kwa hivyo tutaimba hiyo, alafu mtumishi wa Bwana pia tutaimba wimbo ingine hapo mpya inasema kwamba tunapanda mlima tunashuka. Ama na
Nicholas Kioko.
Yule kijana wa Uzongo.
Nicholas Kioko.
Ile kipindi.
A lot more is coming back. Hello, hello na karibu sana to my YouTube channel. Manze, kama huja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. Kama unavyoona kuja director, tuko maeneo ya Jomo Kenyatta International Airport. Ukiangalia tumekuja kumchukua one and only ni mume wa the late Angela Chibalonza. Hiyo jina nishinda kupronounce because amekuja Kenya, tunamngoja atokee hapa hivi. Ukiangalia hii side director, unaweza onyesha kuna wale watu wamekuja kumlaki hapo, kuna security hapo very tight. Ukiangalia pia kuna kasichana kadogo hapo atakuwa akimpea maua. Ukiangalia pia kuna kina dada wako pale, mama fulani hivi, tutakuwa tukimchukua kwa muda usiokuwa mrefu ndio tuweze kuongea naye tujue ni mambo yapi yamemleta hapa Nairobi, ndio tuweze kuzungumza naye tujue ni shughuli zipi zimemleta Nairobi basically because anatoka nchi jirani Tanzania. Tutakuwa tukizungumza naye kwa muda usiokuwa mrefu ili tuweze kuelewa mambo fulani, kisha tutakuwa pia tukizungumza na Stephen Kasolo. Stephen Kasolo is one of the leading gospel artists in Kenya. Ukimwangalia yuko hapo amepiga luku moja safi kabisa. Ukiangalia pia security yake iko tight. Director onyesha hapa security. Ukiangalia security iko tight hapo, kuna wanaume wamejikakamua kabisa na pia kuna kina dada wako pale. Kuja hivi director. Aha, ukiangalia pia kuna kina mama hapo ambao wako smart kabisa pia, I think kuna they are part of the team. Na ukiangalia pia kuna program kubwa, tutakuwa tukifuatilia kila kitu ili tuweze kukwambia kila kitu kitakachokuwa kikijiri. Stay tuned manze, tutakuwa tukibonga naye kwa muda usiokuwa mrefu.
Na nizungumze na watu ambao wamefika, pengine kama utujuze kitu ambacho kinaendelea.
Hapa tunamngoja bwana ya Angela Chibalonza ambaye atakuwa kwa mkutano mkubwa wa GCDH Church, na kama vile unavyoona anaingia sasa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, wacha tupige naye story, alafu pia tutakuwa tunapiga na Bwana Kasolo nini story baadaye.
Yes. Kuja hapa. Baby. Mama kuja hapa. Thank you. Baby simama hapa tusiende.
Yeah, bwana karibu sana hapa nchini Kenya. Naona mapokezi ni makubwa sana. Unajihisi vipi?
Asante sana, asante sana.
Alex, Alex, Alex.
Nimefurahia kuwa Kenya na nimefurahi baada ya muda mrefu tena sijafika Kenya.
Yeah.
Mungu ameruhusu tena tufike Kenya.
Yeah.
Yes.
Imekuwa ni muda kama upi ambapo umetake before ufike Kenya?
Ya takriban miezi kadhaa sijafika hapa Kenya. Nilikuwa na ziara mbalimbali na kazi nyingi nchini kwetu, na sasa Mungu ameruhusu niweze kufika tena.
Yeah. Yeah. Mtu anaweza kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, pengine utujuze ni kitu kipi ambacho kimekuleta siku ya leo hapa nchini Kenya.
Yes. Katika kila nchi ambapo nabii alifika, lazima pawepo ujumbe wa Mungu na pawepo mambo ambayo Mungu amepanga yaweze kubadilika katika eneo lile. Kama vile nabii Elisha alifika Jeriko, na Jeriko ilikuwa mji mzuri yenye magorofa mengi mazuri, lakini ardhi yake ilikuwa inazaa mapooza. Siku zote nabii akifika mahali, ujue Mungu ana mpango wa kubadilisha jambo, hasa pakiwepo nabii mwingine katika huu mji anapokewa na nabii mwingine, ujue kwamba kutakuwepo mlipuko mkubwa sana.
Yeah.
Yes.
Yeah, unakuwa ni mtu wa karibu kwake ama uhusiano wenu uko vipi? Kwa sababu you are the main person ambaye umemlaki, tumeona umekuja na timu kubwa, umekuja na maua, tujuze.
Ninamkaribisha Kenya kwa sababu huyu ni mtumishi wa Bwana na ana mambo makubwa katika spirit yake. Na basi kile naweza ambia Wakenya watarajie ni kwamba hii kama usiku wa leo tuna mkesha mkubwa unaitwa Tunaanza Tena. Na wiki yote tutakuwa pamoja Jumapili mpaka tarehe 5. Kwa hivyo kutakuwa na mlipuko ambaye haujawahi onekana tena. Kwa hivyo wale wanaotutazama pale hata wasiulize maswali.
Ni kukuja wakuje na wakuje wakiwa tayari.
Yeah.
Wachawi wote wafunge virago wahame Nairobi kwa sababu hawana nafasi tena.
Yeah. Yeah.
Yes.
Maybe hiyo kesha mtakuwa mkistream ndio watu waweze kufikiwa ama?
Yes, kumbuka ya kwamba tuko na TV yetu ambayo iko live sasa katika JCDH TV, itakuwa live katika Facebook, katika YouTube na pia itakuwa live katika runinga inaitwa JCDH TV. Na pia ukumbuke direction ya kanisa ni pale KBCU ngorofa ya 7. Kanisa inaitwa Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry. Kwa hivyo tunatarajia makubwa na makuu.
Yeah.
Na ukiona hii huyu mzee ameshuka na mimi ndio mzee wa ngoma, mzee wa mji, ninamkaribisha sana.
Yeah. Kumekuwa of course niko sure umekuwa ukifanya keshas nyingi tofauti tofauti.
Karibu sana. Yes.
Ya leo itakuwa na utofauti upi ambayo itaifanya very unique mpaka mtu afai kuimiss?
Ile kitu ipo ni kwamba kesha ya leo ni manabii wawili wakiwa kwa madhabahu moja. Lazima shetani aende lifu. Na kesha ya leo itakuwa ni kesha tunaanza tena. Kuna watu walianza vitu hawakumaliza, kuna watu walianza biashara haiishi, na tena pia kuna roho ya kutokumaliza vizuri. Kwa hivyo leo tutakuwa tukidili na vitu tatu, ya kwamba lazima umalize vizuri maisha na lazima pia katika moyo wako mambo yaishe vizuri. Kwa hivyo mkesha wa leo utakuwa tofauti kabisa, watu waje mapema, waje vizuri na waje wakijua ya kwamba something good is going to happen right now.
Yeah, and of course kwako wewe tumeona kwamba amekukaribisha leo hapa nchini Kenya.
Yes.
Kuna pengine mipango ya yeye kuja huko kwenu na kufanya shughuli the same?
Kabisa kabisa. Mwakani tunamsubiri kwa vishindo vikubwa sana, kwa sababu huyu sasa ni my twin brother. Huyu tunamkaribisha, tunamsubiri Tanzania pia kwa vishindo vikubwa sana, na tunatarajia kumpokea mwakani. Na mkesha huu ambao utakuwa siku ya leo unaongea kuhusu kuanza tena. Kuna watu ambao walijaribu wakashindwa. Mimi huwa nasema mshindi sio yule ameshinda leo. Mshindi ni yule ameshindwa na akashindwa tena, akajaribu tena, akashindwa tena, akajaribu, ndipo akaweza.
Na tena pia
Sasa huyu mtu ana historia ya ushindi, anaweza eleza jinsi ya kushinda sababu ana historia ya kushindwa. Yes.
Na tena pia kuna tofauti ya kushinda na kushinda vizuri.
Aha.
Kuna tofauti ya kumaliza na kumaliza vizuri.
Exactly.
Kila mtu anaweza kumaliza, lakini umemaliza vizuri ama vibaya.
Yes.
Mhubiri wa Mungu, nimesikia umezungumzia that ni wakati ambao shetani, wachawi wote watakuwa wakienda live.
Yes.
To you, I'm asking nini tofauti umeleta Kenya sasa hivi?
Tofauti inacholeta tofauti sio mwanadamu, lakini ni upako unaleta tofauti. Yale ambayo tunaletea watu ndio yanaleta tofauti, sio mimi, lakini kile tutakachopatia watu ndicho kinaleta tofauti. Unaona jinsi ulivyo hapa, ukipewa dola 100,000 mfukoni mwako, $100,000 mfukoni mwako, hautajua mguu utakuwa unaenda kushoto namna gani, yenyewe utakuwa inajipeleka tu, kwa sababu kuna vitu nabeba ndani yako.
Exactly.
Lakini ukiwa umelala njaa utakuwa unahesabu hatua. Kwa kile mtu anabeba ndio kina determine atatembeaje, na tuna vitu ambavyo tumebeba, na kile tulichokuja nacho ndio tutapatia watu usiku wa leo.
Amen.
Watu wote wa Nairobi na vitongoji vyake, msikose kwenye mkesha huu. Utaanza tena, hata kama ulishindwa miaka yote, muda wa kuanza tena ndio huu. Njoo upokee upako wa kuanza tena, maana ukianza tena utaanza kabisa na hautarudi nyuma tena.
Na Jumapili.
Na Jumapili ndio usikose kabisa, watu walio Mombasa, Kisumu, Kakamega na Kisii, wale wenzangu, marafiki zangu wote wa zamani, mahali popote mlipo, njoni mpokee upako huu Jumapili pia usikose, na utaona mkono wa Mungu.
Of course, tukimalizia malizia, tumeona kwamba miongoni mwa watu ambao wameku-escort wewe, we have a popular gospel artist kwa jina la Stephen Kasolo.
Yes. Yes.
Pengine kutakuwa kunatarajiwa performances zake kama msanii ama it's exclusive kesha peke yake?
Ndio nilisema ya kwamba nilipokuwa nikikuja huku pale Kimbele, nilisema ya kwamba wale wako na pressure wakuje kesha, kwa sababu Kasolo atawachezesha pale kwa kesha, wataruka juu wa sweat. Unajua pressure zingine ni za, kwa hivyo Kasolo atakuwepo. Kasolo atakuwa around. Na tena ataimba wimbo moja inaitwa Success ambayo niko ndani. Kwa hivyo tutaimba hiyo, alafu mtumishi wa Bwana pia tutaimba wimbo mwingine hapo mpya inasema kwamba tunapanda mlima tunashuka, ama na vipi?
Kabisa.
Yeah. Naona watu wengi wamesimama tu hapo wanatazama, tunamalizia na lakini ningeomba tu tupate mtumishi huyu atupe neno lake, alafu pia wewe utupe neno lake la siku tu.
Yes.
Kama vile inavyojulikana katika hali zote za hewa duniani, kila wakati una majira yake, na kuna majira ya kuweza na majira ya kushindwa, lakini haya ni majira ya kuweza.
Na tumekuja na neno la kutabiri na kutabiria watu kwamba haya ni majira ya kuweza. Usijione jinsi dunia inavyokuona, jione kuanzia sasa jinsi Mungu atakavyokuona kuanzia leo, maana utakuwa mtu tofauti. Mtu mmoja alimwambia Sauli, akamwambia, utakapotoka mbele zangu utakutana na watu wanaotabiri na utaingia kati yao, nao utatabiri pamoja nao, na nguvu hizi zitakaposhuka juu yako, fanya lolote uwezalo, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo baada ya mkesha huu utafanya lolote uwezalo, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na Jumapili pia, baada ya Jumapili fanya kingine uwezacho, sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndio kitu tunakuja kufanya hicho.
Okay, yangu ni kusema, yangu ni mafupi, unajua mimi ndio mzee wa mji. Ni kusema tu ya kwamba yangu ni machache sana, ya kwamba maandiko inasema kitabu cha Matthew 19:26 inasema kwamba Yesu akawaambia, kwanza maandiko inasema vizuri 26 inasema Yesu akawakasia macho akawaambia, jambo hili kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Yangu ni kusema uko na wagonjwa, uko na watu ambaye hawajiwezi, uko na matatizo ya kiroho, ya kimwili, ya kifamilia. Make sure hii semina ya kumaliza mwaka umehudhuria. Kama utakuja kesha usikose Sunday. Kama utakosa Sunday, wiki mzima yote tutakuwa pale mpaka tarehe 5. Kwa hivyo yangu ni kusema kwa wanadamu inaweza kuwa haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Inaweza kuwa ulijaribu jana haikuwezekana, but jana sio leo na kesho sio kesho kutwa. Please usivunjike moyo, njoo utakutana na nguvu za Mungu.
Asante sana na karibuni.
Asante sana.
Asante sana. Yeah.
Watu na kutia watu moyo. Kwa hivyo mbarikiwe sana, tupatane kanisani na neema ya Bwana itubebe.
Yeah. Asante. Yeah, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment DJ.
Yes.
The A is always for amazing na
Tula.